Naam, bismillahi rahmani rahim. Kila sifa njema anastahiki Allah tabaraka wa taala, rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad, yeye pamoja na watu wake wote wa nyumbani na wale wote ambao tunaofuata ukweli mpaka siku ya mwisho.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alikadhalika pia rehma na amani za Allah ziwaendee manabii wote na mitume ambao waliwatuma katika hii ardhi kuja kutufunza namna gani tunapaswa kuishi kwa kufuata sheria na utaratibu wake mwenyewe tabaraka wa taala. Naam, siku nyingine tena hii ikiwa ni katika mwezi wa Dhulhijja, ni tumekutana tena na ndugu yangu bwana Sheikh Rajab hapa kwa ajili ya kuweza kumalizia. Tunajua tulishatoa part 1 ya darasa la namna Ibilisi anavyotawala, anavyomtawala mwanadamu, njia anazozitumia. Tulitoa sehemu ya kwanza tukaishia njiani. Leo tunataka tumalizie kile ambacho tulikiacha katika zile video darasa. Kwa hivyo inshallah tuwe pamoja ili tuweze kunufaika zaidi na kile ambacho tulikuwa tumekikatizia njiani. Lakini kabla tujaanza pia tupate salamu kutoka kwa ndugu yangu bwana Rajab hapa, tupate salamu yake kwanza, kisha tutaendelea na mengine. Naam, karibu shehe wangu, wasalimie wafuatiliaji wetu wa Zama za Mwisho TV waweze kupata salamu yako inshallah. Karibu sana.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, kwa niaba ya wafuatiliaji wetu. Na mara ya mwisho tulizungumza habari za namna Ibilisi anavyotawala.
Yeah.
Tukazungumza tukasema mwanadamu akiwa akitoka katika ule ubora wake, kwa maana kwamba kumwabudu Allah vizuri, anakuwa ni sawa na udongo tu yani, na inapelekea kuwa kutimia kwa dhana ya Ibilisi ambayo alisema kwamba yeye ni bora kuliko huyo mwanadamu.
Yeah. Udo. Sahihi.
Sasa inshallah tuendelee kidogo hapa ili tuweze kupata faida, tumalizie kile ambacho tulikuwa tumebakiza. Karibu kwenye kuzungumza hili inshallah tuweza kuzungumza. Leo tutazungumzia mengi inshallah, ikiwemo namna ambavyo Ibilisi anaonekana. Ibilisi tunamuona, tunamsikia. Hasa namna gani tutamuona na kumsikia? Tega sikio lako, usiondoke, subiri tutafika huko. Inshallah tuzungumzie issue ya namna ambavyo Ibilisi anakuwa anatawala. Hem, tupe kidogo mwendelezo wa kile ambacho tulikuwa tumekikatizia pale. Ibilisi namna gani anatawala na kadhalika. Karibu sana inshallah.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Namshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kuweza kuniamsha siku ya leo na kuweza kukutana na ndugu yangu katika jambo kubwa kabisa la kulizungumza maneno ya Allah tabaraka wa taala pamoja na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Naam. Sallallahu alayhi wasallam.
Lengo na mazumuni tuweze kupata mafanikio yetu ya hapa duniani pamoja na kesho akhira tunakoelekea.
Wal akhirah.
Ndugu zanguni katika imani, sisi tukiwa kama wanadamu, lakini tukiwa tuna fikra wote kwamba tukiamini kwamba sisi wanadamu tumeumbwa katika hii dunia, na lengo la Mwenyezi Mungu kutuumba katika hii dunia ni kumwabudu.
Sadaqta kabisa.
Lakini tuna mapinzani makubwa sana na kiumbe ambaye anaitwa Ibilisi na familia yake,
Dhuriyati zake
na zuriati zake hizi ambazo ndizo zinazomfanya yeye mwanadamu kuyaacha yale ambayo Allah tabaraka wa taala amemwekea kuyaishi katika hii dunia.
Allah amemwelekeza.
Kama unakumbuka katika darasa yetu ya mwanzo nilizungumzia kabisa kwamba Allah anasema katika kitabu cha Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasuli an i'budu Allaha wajtanibu taghuti.
Mina shaitani rajim. Bismillah.
Allah anasema katika kitabu chake cha Qur'ani, lengo la kuwaleta manabii katika hii dunia, lengo sio jambo lingine, ni moja tu, kuja kutufundisha kumwabudu Allah tabaraka wa taala na kujitenga na kumwabudu sheitani.
Shaitani taghut.
Kwa sisi darasa yetu ilikuwa imesimamia hapo namna gani ambavyo sheitani anavyoabudiwa, namna gani ambavyo sheitani anavyowatawala wanadamu. Kama tukikumbuka kama dakika moja mbili, tukijikumbusha tukio zima la Ibilisi kugoma kumsujudia Adamu, ilikuwapo ni lengo la Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu baba yetu Adamu, akajalia viumbe wa aina mbili kati ya malaika pamoja na majini wawe watumishi wa wanadamu.
Ndipo lile lengo la kusema kwamba msujudieni Adam pale, sijda pale ilikuwa ni sijda ya utii tu, sijda ya heshima kwamba huyu ni mtawala ambaye mimi nimemjalia kuwa mtawala katika ardhi.
Dakta kabisa.
Malaika walitii ile kauli wakasujudu, lakini Ibilisi yeye aligoma. Alipoulizwa ndipo yeye akasema mimi ni bora kuliko huyu mwanadamu kwa sababu mimi umeniumba kwa moto, huyu yeye umemuumba kwa udongo.
Udongo mimi.
Kwa maana kwamba Ibilisi yeye alikataa kujua thamani yetu, mamlaka yetu tuliyowapa na Allah. Kwa hiyo alikuwa anamueleza Mwenyezi Mungu kwamba mimi ndio ninapasa kumtawala huyu mwanadamu kwa sababu mimi ni bora. Tukaelezea mambo mengi, ubora wa mwanadamu ni nini, tukaelezea na wanadamu wasiokuwa bora ni wanadamu wa aina gani. Lakini pointi ya msingi tukaja kusimama katika mazingira mazima, vipi Ibilisi anavyoweza kumtawala mwanadamu. Mimi nikumbushe pointi moja tu. Ibilisi wakati ameshapewa laana na Allah, Ibilisi yeye aliomba umri wa kuishi, akamwambia Allah, nijalie mimi niweze kuishi toka kipindi hiki mpaka siku hiyo ya kufufuliwa hao wanadamu. Allah akamwambia huo umri wewe umepewa. Alipopewa huu umri na Allah tabaraka wa taala, kilichofuata kwa Ibilisi ni kutamba mbele ya Allah. Akasema kwamba mimi hawa wanadamu nitawapoteza wote. Allah akamjibu kwamba watakaokufuata katika wapotovu ndio utakaoingia nao motoni. Kwa maana Allah alikubali kumkabidhi uongozi wa watu waovu. Hili linathibitishwa na kitabu cha Allah tabaraka wa taala, baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wallahu waliyul lazina amanu, yeye Allah ndiyo kiongozi wa wale walioamini. Yukhrijuhum minadh-dhulumati ila nur, yeye Allah anawatoa wanadamu katika giza anawapeleka katika nuru. Wallazina kafaru, wale ambao waliokufuru, walioamua kuishi maisha ya ukafiri, auliyauhum taghuti, kiongozi wao ni shetani Ibilisi, laana za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake.
Naam.
Na kazi ya Ibilisi ni nini? Yukhrijunahum minan nuri ila dhulumati, yeye kazi yake anawatoa watu katika nuru anawapeleka katika giza.
Katika giza.
Kwa hizo ndio falme mbili ambazo zinatamba katika ulimwengu. Wale waliomwamini Allah tabaraka wa taala wanabaki kuwa Allah ndiyo kiongozi wao, na hawa ndio Allah aliwasifu katika Qur'ani pale katika surati 7 aliposema walakad sadaka alayhim ibilisi dhannahu fattabauhu illa fariqan minal mu'minin.
Naam.
Ibilisi alihakikisha zana yake kwamba zana yake ni ipi? Kwamba yeye ndiye anafaa kumtawala mwanadamu, sio mwanadamu amtawale yeye. Na Allah anasema watu wengi walimfuata huyo Ibilisi, watu wengi walikubali kuyaishi maisha ya Ibilisi, kwa maana watu wengi walimfanya Ibilisi kuwa kiongozi, illa fariqan minal mu'minin, isipokuwa kundi la waumini.
La waumini.
Kwa kundi la waumini Allah mwenyewe anajua kabisa kwamba haliwezi kumsujudia Ibilisi.
Ibilisi laanatullah.
Kwa hiyo wale ambao waliokufuru, waliochagua maisha ya kukufuru katika hii dunia, Allah amewakabidhi kwa Ibilisi kuwa ndio kiongozi wao, na hao ndio Allah anasema watakwenda kuishi motoni milele, kwa sababu huyo baba wa ukafiri yeye ndio amechaguliwa kwenda kuishi katika moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atulinde kwa hilo.
Amina.
Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, wote ambao mnaofuatilia katika kipengele hichi, tunaposema kwamba Allah aliposema Ibilisi watakaokufuata katika wanadamu wapotovu, wewe ndio utakaoingia nao motoni, alikuwa anamaanisha kitu kimoja. Kwa sababu gani? Wanadamu watakaoingia motoni ni wanadamu ambao wamemkufuru Allah, wametenda matendo ya mazambi na mpaka wanaondoka katika hii dunia hawajatubia, kwa maana hawajayaacha yale ambayo waliokuwa wakiyafanya. Kama vile ambavyo Ibilisi alivyomkosea Allah tabaraka wa taala, yeye hakutubia na mpaka sasa hivi hakutubia. Kwa hiyo mwanadamu ambaye atafanya maasi halafu hakutubia, huyu anajifananisha na Ibilisi. Na tunapozungumza watu kumwabudu Ibilisi, kwa maana gani? Kumtumikia Ibilisi. Ibilisi yeye kazi yake ni moja tu, anaamrisha uovu. Na uovu anaoamrisha Ibilisi ni kuwashawishi wanadamu kumpinga Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tunapozungumzia mwanadamu kujifananisha na Ibilisi au kuyaishi maisha ya Ibilisi, kwa maana kwamba ni kutenda madhambi kama Ibilisi alivyoyafanya madhambi.
Kitu ambacho sasa hivi tunaona kinafanyika sana, kwa sababu sasa hivi duniani ukitembea dunia yenyewe mpaka Ibilisi anaomba ukimuonyesha mwenyewe anashangaa.
Ya. Anashangaa.
Watu wanafanya maasi mpaka basi Sheikh.
Ni kweli.
Leo fitna zimekuwa nzito Sheikh, mpaka muuni mwenyewe Sheikh leo anaveshwa hereni Sheikh.
Sawa sawa.
Leo mpaka ukitembea na muuni anasuka.
Sawa sawa.
Muuni huyo tulikuwa tunamkubali zamani kama muuni mgumu mjanja, lakini leo muuni anaveshwa hereni.
Kwamba ni mjanja. Leo ameveshwa heleni.
Muuni anasuka, msuko akina Khadija, msuko una maburungutu matatu kwa nyuma Sheikh.
Ni hatari, na wakiambiwa kwamba huu ndio ujana na ndio ujanja.
Wanaambiwa ndio ujanja.
Lakini kumbe wamechagua maisha ya Ibilisi.
Uovu umezidi shehe wangu sasa hivi wallahi.
Ya. Kwa hiyo tunarudi katika kipengele cha msingi.
Nasikitisha sana.
Tunapozungumza neno dhambi, dhambi tunaweza kusema kwamba dhambi asili yake ni moja tu. Uwe ni mlevi, uwe ni mzinifu, uwe ni mwizi, uwe ni muuaji, dhambi asili yake ni moja. Dhambi asili yake ni kupinga amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa maana Mwenyezi Mungu alipotuleta katika hii dunia ameweka utaratibu. Nyinyi wanadamu mnapoishi katika haya maisha, kitu fulani fanyeni, kitu fulani msifanye. Kwa maana kwamba kuna maamrisho ya kuruhusiwa jambo na kuna maamrisho ya kukatazwa jambo. Kwa maana Ibilisi ndiye alikuwa kiumbe wa kwanza kufanya dhambi. Kwa sababu gani? Kile kitendo cha kuamrishwa amri msujudie Adamu, yeye akagoma. Alipokuwa amegoma, ndiyo sababu ya Mwenyezi Mungu kumlaani. Kwa hiyo Ibilisi alipomtangazia Mungu kwamba hawa wanadamu mimi nitawapoteza, kwa maana kwamba hawa wanadamu nitawashawishi na wao wawe na tabia kama ya kwangu. Na ndipo Allah alisema watakaokufuata katika wanadamu ndio hao utakaoingia nao katika moto wa Jahannam.
Sawa. Mtajaza jahannam pamoja nao wote.
Ya. Kwa hiyo Ibilisi siku ya Kiyama atasimama mbele ya Allah tabaraka wa taala akimwambia Allah kwamba wewe Allah ni al-adili, wewe ni mwadilifu. Ikiwa mimi nilipinga kumsujudia Adamu alayhi salatu wasalamu, mbona Rajabu yeye amegoma kuto kuacha pombe? Mbona bwana Zaidi, Mwenyezi Mungu akukinge kwa hilo.
Au kwa sote
Mbona amegoma kuacha zinaa? Tunatolea mifano, lakini ikiwepo wewe Hassan, ukiwepo wewe Juma, mwenye matendo tofauti.
mfano tofauti tofauti.
Kwa hiyo ukisikia kitu kinachoitwa amri ambacho Mwenyezi Mungu amekisema kwamba hichi usikifanye, uwe ni unaswali swala tano, uwe hauswali swala tano, kila kitu kinachoitwa amri ukienda kinyume chake, kwa maana Allah akakwambia swali, wewe hauswali, wewe tayari umemkufuru Allah, umempinga Mwenyezi Mungu, wewe umejifananisha na Ibilisi. Tofauti yenu nyinyi, Ibilisi kagoma kumsujudia Adam, wewe umegoma kuswali. Ibilisi kagoma kumsujudia Adam, wewe umegoma kuto kuacha pombe.
Wewe au umegoma kumsujudia Allah.
Au umegoma kuto kumsujudia Allah.
Maana kwa kuto kuswali maana unakataa kumsujudia Allah. Ndio maana tafsiri ipana ni hiyo. Kukataa kuswali maana yake umekataa kumsujudia Mola wako, ndio maana yake.
Ya tafsiri pana ni hiyo. Lakini kipengele chengine ni wazungumzie wale watu wa imani, wale watu wa imani kwa maana wale watu ambao wanasimamisha ibada, iwe ni watu wa msikitini, iwe ni watu wa kanisani.
Tauhid.
Mara nyingi wamekuwa na dharau ya kuwaona watu wa aina fulani kwamba wamemkufuru Mungu kwa sababu aidha labda hawaswali. Lakini swala la kumkufuru Mungu ni swala la aina ya matendo ambayo wewe mwanadamu unayafanya.
Unayafanya naam.
Kwa hiyo inawezekana mimi hamsa swalawati au wewe ndugu yangu katika Adamu ambaye unakwenda katika kanisa unaswali, lakini ukawa unamkufuru Mungu katika kipengele labda wewe ni mwizi. Pamoja na kuingia kwako katika nyumba ya ibada, lakini bado unaiba. Kile kitendo cha kuiba ambacho Mungu alisema kwamba msiibe, wewe umevunja amri ya Mungu, kwa maana wewe umejifananisha na Ibilisi.
Yaani kwa ufupi ni kwamba ibada za Allah zimegawanyika katika vitengo na vitengo.
Ya. Vitengo
Kwa hiyo swala ni moja katika vitengo.
katika ibada, katika vitengo sahihi.
Mtu kuacha zinaa ni moja katika kitengo cha kumwabudu. Mtu kuacha kujitakasa na makosa ni katika kuabudu.
Ya.
Yaani kwa mfano mtu leo unaweza kama mtu unaswali, lakini wewe mwenyewe Umeipinga amri ya Allah ya kusengenya, unasengenya tayari wewe una kufuru.
Naam. Sahihi. Sahihi.
Wewe unaswali, unafunga, lakini unaachanisha undugu na una ndugu zako uongee nao vizuri, una kila siku mnaachana, umeaswi.
Kuna kufuru. Naam. Naam. Au ya
Kwa hiyo kifupi ni kwamba ibada zimegawanyika katika vipengele na vipengele.
katika sehemu ya
Kwa hiyo sisi wanadamu kuna mtu hakosei hichi ila anakosea hichi, anaongea uongo.
ya sahihi. Sahihi. Nikitolea mfano mdogo tu, kuna watu katika jamii wanadharaulika sana, mfano kama walevi, kwamba huyu ni laana sana, ni kutwa yeye ni kunywa pombe, yani ameharibika huyu kijana. Umeelewa kitu?
Ndio kabisa.
Kwa sababu gani? Anayekunywa pombe anaonekana anamkufuru Allah hadharani. Umenipata hicho kitu?
Naam.
Lakini kuna shekhe au kuna imamu wa msikiti anafanya zinaa. Ina maana wametofautiana au wametofautiana kitu kidogo, maana aina ya namna ya kumkufuru Allah.
Au anashabikia mpira. Shehe yupo kindaki ndaki Simba yani.
Ipo kindaki kindaki Simba.
Hata kwenye swala kwenye swala shangaa ikimbiza faster faster ili akaangalie mechi.
Ya wakati Simba ni katika watangaza riba, na kati Simba na Yanga ni katika mojawapo ya watangaza kamari.
Kama lakini yeye
Simba na Yanga ni katika watu mojawapo wa kuhamasisha watu kufanya vitu vya haramu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayejifananisha na kundi fulani basi ni miongoni mwao. Sisi tunaosema kwamba bwana, mimi ni timu yangu ni Simba, kile kinachofanywa na Simba na wewe una share yako.
na wewe umo una share katika
Kwa hiyo kama Simba inamkufuru Allah na wewe umo, kwa sababu ndio timu yenu.
na wewe umo. Na ndio maana katika moja ya aya nilisoma kwenye Qur'ani pale Allah anasema siku ya Kiyama pale watu watakapoingizwa Jahannam watakuwa na kundi la watu linasema, wewe nyinyi ambao tulikuwa tunawafuata kumbe mlikuwa mnakosea.
Naam. Naam. Mko mnakosea.
Alafu wale ambao walikuwa wanafuatwa ndio watasema sisi hatukuiteni, wewe nyinyi ndio mlikubali wenyewe kutufuata, sisi hatukuwa tunawashawishi nyinyi mfanye mtuunge sisi mkono, isipokuwa nyinyi ndio mlitufuata sisi.
Sasa kutofuata. Sawa. Sasa
Yani wale waliokuwa watu, yani anasema wale waliokuwa chini watawaambia wakubwa wao, kwa nini mlitupoteza?
wakubwa wao.
Kama sisi tukuwapotezeni, isipokuwa nafsi zenu nyinyi wenyewe ndio nyinyi wenyewe ndio mmejidanganya, mmekuja.
Ndio zimekuelekeeni kuja kufuata.
Kwa kumbe kushabikia mpira, leo mpira unatangaza ushoga, leo mpira unatangaza kamari, leo mpira unatangaza shiriki, mengi ya machafu ndani yake.
Sahihi. Sahihi. Ya.
Lakini mashabiki wale kindaki ndaki wa Kiislamu wapo humo ndani, yani mtu yuko tayari usimwambie chochote, ila mpira kwake yeye damu damu.
Sahihi. Sahihi.
Sasa watu kama hawa lazima wajue kwamba yaumul qiyama watakachoadhibiwa wale kutokana na kutangaza ushoga wao na kufanya ushoga wao na kutangaza sijui kamari, riba na kadhalika, wale watakachoadhibiwa, na wewe una sehemu ya ile adhabu, kwa sababu nawe uliunga mkono kuwa shabiki, maana yake umekubaliana, yani umekumbatia.
Sahihi. Naam. Sahihi.
Kama mimi leo Muislamu, mimi ni shabiki zaidi ya shabiki wa Kiislamu, maana nakubaliana na yote yaliyo kwenye Uislamu ndani yake, yote mimi nakubaliana nayo.
Naam. Naam. Uislamu. Naam. Naam.
Ndio maana hiyo. Sasa wewe ukiwa shabiki ukasema mimi ni shabiki tu basi.
Naam. Sahihi. Sahihi. Na ndio maana kama unakumbuka Sheikh Zaidi, wakati tunazungumza ile darasa la kuhusu shetani, mwanzoni mwa kile kipengele chetu pati yetu ya kwanza ile, tulizungumza namna ya kufata njia iliyokuwa imenyooka, ambayo hiyo njia iliyokuwa imenyooka imekusanya vitu vitatu.
Naam.
Tukasema kwamba ni swala la kufata kitabu cha Allah, kumfata mtume na vile vile kufata mila ya Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam.
Naam. Naam. Alayhi salam.
Hivyo ndivyo vinavyomuhusu mtu anaitwa mu'min. Sasa turudi katika swala la msingi, sijui mpira katika mila ya Ibrahimu sijui inapatikana katika kipengele gani.
Mu'min. Haipo hiyo shekhe, hiyo hamna.
Unaona kabisa kwamba mpira ni katika mojawapo ya silaha kubwa ya Ibilisi ambayo anachangia kuyasambaza maaswi.
Ambazo
Na leo kumetokea na wanachuoni wakiutetea huo mpira, aliyakuwa hawatizami nini kinachofanywa na huo mpira katika yale ambayo yenye kumwasi Allah tabaraka wa taala.
maasi yake na wao wanaangalia mpira nje nje tu, ila hawaingii deep ndani kujua ni mpira una madhara gani katika imani.
Ya hawaingii bibi, sahi ni sahihi. Kwa hiyo tunaendelea na swala letu la msingi kabisa kwamba namna ambavyo Ibilisi anavyowatawala wanadamu.
Anatutawala. Naam.
Kwa hiyo pointi ya msingi ni hiyo mashehe, hatuna jambo kubwa zaidi ya kukumbushana katika jambo hilo. Pointi ya msingi ni hiyo kwamba ikitokea wewe unafanya matendo ambayo Allah ameyakataza, wewe unahesabika unamwabudu Ibilisi, na kama umefanya kwa bahati mbaya, inakupasa wewe kurejea na kuomba toba na kurejea katika njia ya Allah tabaraka wa taala.
Naam. Kwa Allah tabaraka wa taala. Naam. Naam.
Umeelewa? Tusijifanye kwamba sisi tuna ni watu bora kwa sababu aidha labda tunasimamisha ibada, lakini kuna mambo mengine tunayafanya. Ndio hiyo siku ya Kiyama Allah tabaraka wa taala Atatushika na kusema kwamba nyinyi mbona Ibilisi mlimwabudu? Ah, bwana mimi nilimwabudu vipi yeye Allah? Kwa sababu akili ya waumini waliokuwa wengi wanajua ibada ni swala la kuingia msikitini kuswali au Wakristo kuingia kanisani kuswali.
Basi wewe kusafanya ibada zao.
Tunapozungumza swala la ibada, Allah aliposema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hakuumba wanadamu na majini isipokuwa wamwabudu yeye Allah. Ina maana ibada ni maisha ambayo mwanadamu anatakiwa aishi kwa utaratibu wa Mungu. Ibada inaanzia hata kwenye chakula, na maana tukaambiwa tukisema bismillah, thawabu zinaanza kuandikwa katika iko chakula, kinakuwa na baraka.
Na chakula kinaweza kina baraka baraka.
Lakini tusiposema tunakula pamoja na nani?
Shetani kinakuwa kina baraka.
Na sheitani, kinakuwa hakina baraka kile chakula.
Sababu mtu unakula chakula akikunufaishi afya yako wala nini, unakula chakula mtu kinakuletea madhara, magonjwa nini.
Kwa tunaona kabisa hata swala la kula chakula ni swala la ibada, lakini vile vile kusema maneno mazuri ni ibada, kwa sababu kinyume na maneno mazuri, ukiongea maneno maovu unaandikiwa wewe unamwabudu Ibilisi, kwa sababu utaandikiwa madhambi.
Ibada. Huku. Naam.
Kwa hiyo swala la ibada ni swala la maisha ya mwanadamu, ikiwepo hiyo swala, ikiwepo hiyo funga, ikiwepo hiyo hija, lakini vile vile biashara unayofanya kwa maelekezo ya Mungu na Mtume upo ndani ya ibada.
Naam. Naam. Naam.
Kwa maana ndani ya biashara tukikosea tunapata madhambi, kwa sababu kuna riba, kuna udanganyifu wa aina mbalimbali, wizi, dhulma.
Yes. Dhulma.
Kwa hiyo tunapozungumza neno ibada ni maisha furu ya mwanadamu yote,
Na neno ibada lina maana kutumikia.
kutumikia.
Kama vile leo ukiambiwa kwa mfano swala la kukaa na kusikiliza hotuba ni swala la ibada pia.
Yeah. Ni swala la ibada.
Na ndio maana leo Wakristo wengi ibada yao sio kuswali, lakini ibada yao kusikiliza hotuba.
Yeah.
Yaani wenyewe, maana Masihi alipoondoka hotuba, yani alikuwa ni mtu wa hotuba.
Huduma yale. Na. Yeah.
Sasa leo ukiangalia wengi wana kile kitu, wakienda kwenye ibada kwao ni kwenda kusikiliza mahubiri, wanasema wenyewe yani hotuba, wanakaa wanasikiliza kile ambacho kiongozi wao anawahubiria, anawaelekeza kuhusiana na maelekezo ya mtume wao.
Yeah. Sahihi. Sahihi. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo kumbe ibada ni mtu kitendo cha maana kwenye Kiarabu neno abudu, kuabudu lina maana ya kutumikia.
Sahihi.
Kwa maana hiyo mtu unapotumikia kisichokuwa Mwenyezi Mungu katika yale ambayo yanastahili kumtumikia Mwenyezi Mungu, wewe unakuwa unakiabudu. Kwa mfano leo tuseme mambo ya utawala wa shiriki duniani.
Unakiabudu. Sahihi.
Leo Allah ameamrisha labda watu akiasi hapa ahukumiwe hivi.
Sahihi.
Lakini leo tunashuhudia hukumu zilizopo ndo kama vile zimetoka kwenye misingi ile ya Mwenyezi Mungu.
Ziko kinyume.
Ehe.
Yeah.
Kwa ni watu wanaabudu mfumo usiokuwa ule wa Mwenyezi Mungu. Maana wanafanya shiriki katika jambo kama hili.
Sahihi.
Tuendelee na swala zima la hii kuabudu mbele inshallah.
Sasa ni kweli umezungumza swala zuri kabisa na ukagusia katika jamii ya maisha ambayo tunaoishi. Kama tunavyosema swala la ibada ni kipengele kikubwa, kinaanza kwenye mamlaka, kinakuja kwenye familia, kinakuja kwenye burudani, kinakuja ule vipi, kinakuja uvae vipi, kiutafute vipi, umeona bwana utumie vipi.
Sana. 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 Tafute vipi
Kila kipengele cha maisha ya mwanadamu katika vitu vyake anavyovitumia yupo ndani ya ibada. Kwa hiyo akivifanya kinyume na utaratibu wa Mungu, hapo ndipo yeye anahesabika anafanya kwa mujibu wa utaratibu wa shetani, na anahesabika kwa anamwabudu shetani.
kwa sheitani.
Umeelewana kitu kama hicho?
Ndio.
Kwa hiyo tukienda katika pointi ya msingi kabisa kwamba ya darasa letu hili la kuabudu kisichokuwa Mungu, kwa maana kumwabudu Ibilisi.
Na leo
Kwa hiyo wale watu wote walioamua kuishi maisha kinyume na utaratibu wa Mungu, na utaratibu wa Mungu unapatikanika katika vitabu vyake na manabii wake.
kinyume na wa Mungu. Naam.
Manabii leo hawapo kwa maana wameshapita, lakini kuna wanachuoni ambao wanatufundisha.
Fuata utaratibu wa Mungu.
Jamani, Qur'ani inaeleza hivi. Kama wewe ni mtu wa Injili, Injili inaeleza hivi. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ana vitabu vyake vinne. Kuna Qur'ani, kuna Taurati, kuna Zaburi, kuna Injili.
Qur'ani, Injili, kuna Injili
Na vote amevijalia kuwa na nuru na mwongozo kwa wale ambao wanaotaka kumcha Mungu.
kwa watu walioteremshiwa.
Kwa maana kwamba wewe ukiwa ni mwana Taurati, basi tunataka sisi tukuone maisha yako unaishi kwa mujibu wa Taurati inavyoelekeza, kwa sababu ndani yake Mungu amesema amejalia mwongozo na nuru.
Yanaendana na Torati. Nuru. Na ukiwa
Lakini vile vile wewe ukiwa ni Mkristo, tunataka kukuona unaiishi Injili, ukweli wa kuiishi, kwa sababu ndani ya Injili Mwenyezi Mungu ameisifia kwamba kuna mwongozo na nuru.
Injili.
ambao watu wakiifata kwa ukweli wa kuifata wataongoka. Lakini ukiwa wewe ni mfuasi wa Qur'ani, mfuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fata Qur'ani ndiyo maisha yako.
Sallallahu alaihi wasallam. Fata Qur'ani, tuone athari ya Qur'ani kwenye maisha yako.
Tuone asali ya Qur'ani, usichanganye habari kwamba bwana hichi kitu cha Qur'ani, hii mila ya babu zangu vivi haviwezi
Kulinki hapo.
haviwezi kukosana.
Hawezi kukosana.
Haiwezekaniki kukosana. Kwa sababu gani? Aliyeumba mwenyewe ndo kakuwekea huo utaratibu.
Hawezi kupishana.
Ehe.
Na ndio maana Qur'ani imekuja kuja na maelezo yote, nasema Allah imekuja kusadikisha yale mliokuwa mnayaona yaliyopita, yale mliokuwa nayo na yale yanayokuja.
Kabla yenu. Sahihi.
Kwa hiyo Sheikh Rajab katika hii ni kwamba tafsiri ya alichokiongea ni kwamba mtu akiacha kuishi kwa utaratibu ambao Allah ameuweka, huyu mtu anakuwa ni sawa na ule udongo, maana hayupo katika nuru ya Allah tena.
Sahihi. Yeah. Sahihi. Sahihi. Sahihi.
Kwa hivyo inapelekea Ibilisi kumtumia au kumuona kama udongo na yani hana uwezo kwake tena.
Sahihi. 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 Sahihi.
Naam. Kwa hiyo inshallah katika ili tu balance muda, twende kwenye point ile ya pili kwamba sasa Ibilisi ni adui yetu, tunajua.
Ndio. Yeah.
Ibilisi ana kizazi chake.
Yeah.
Swali ni kwamba tunawezaje kumuona Ibilisi?
Yeah.
Tunawezaje kumsikia Ibilisi yeye pamoja na hicho kizazi chake?
Yeah. Mashallah.
Inshallah karibu tujibu katika hili, maana ni swala ambalo linashughulisha wengi sana.
Mashallah. Mashallah. Yeah, mashallah.
Watu hawajui namna gani unamuona Ibilisi. Allah amesema hakika Ibilisi ni adui yenu aliye wa wazi, wa dhahiri.
Aliwas.
Sasa namna gani tutamuona Ibilisi hiyo dhahiri?
Sahihi.
Namna gani tutamsikia?
Sahihi.
Allah anasema mnapoomba dua, ombeni dua ya kujikinga na minong'ono ya mashaitani.
Yeah.
Sema tunajikinga kwako dhidi ya minong'ono yao, wasinikaribie.
Yeah. Sahihi.
Sasa hiyo minong'ono yao hiyo ambayo tunaambiwa tunaisikia vipi?
Sahihi. Sahihi.
Wadhalika pia, yani kiufupi, yani swala zima la kumuona Ibilisi na kizazi chake, yani majini au waovu na wale wa kibinadamu
Naam.
kadhalika, yani kiufupi, yani kwa ujumla tupatie jibu katika hili swala inshallah.
Yeah. Sawa kabisa.
Karibu bwana.
Naam, jambo jema kabisa. Tunaingia katika kipengele cha namna ambavyo sheitani maluuni, laana, Ibilisi na wafuasi wake wanavyoonekana.
Naam.
Na tunapozungumzia mashaitani, Qur'ani inasema minal jinnati wanasi, ni miongoni mwa majini na watu.
Wal nas na binadamu.
Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika Adamu, tukitambue, tukae tukitambua kabisa hata sisi wanadamu
Naam. Naam.
tunapokuwa tumekosea tunaingia katika sifa ya ushetani.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ushetani ni ushirika baina ya wanadamu na majini. Tunapozungumza ushetani ni sifa ya kumwasi Allah. Kwa hiyo mwanadamu au jini anayeishi kinyume na zile taratibu za Mungu, kwa maana yeye anaishi katika uasi, huyu kiumbe anaitwa shetani.
Shetani.
Kwa hiyo tunapozungumzia shetani, watu wengi sana wanakuja katika kipengele kama vile ni kitu kisichoonekana, lakini tukifata muongozo wa Allah, kitabu cha Qur'ani, Mwenyezi Mungu amesifia katika sehemu nyingi sana kwamba shetani ni adui wenu aliyekuwa wazi kabisa. Kwa hiyo sisi tusijitoe akili kwa kuonekana kwamba shetani sio kiumbe anayeonekana. Ndio maana mtu akifanya jambo, shetani amenitelezesha.
Yeah.
Kumbe linalolifanya huenda yeye kipindi kile ndio alikuwa anawakilisha ushetani.
Ndio anamwakilisha Ibilisi.
Ehe, kwa hiyo yeye anajitoa anasema shetani kanitelezesha.
Kanitelezesha.
Allahu akbar.
Anasema shetani huyu.
Ndugu zanguni katika imani, tukianza na kisa cha kwanza kabisa ni kisa cha baba yetu Adam alayhi salatu wasalam alipokuwepo na mama yetu Hawa.
Shetani kanitelezesha. Mama yetu Hawa alayha salam.
Walipoingizwa katika pepo, Allah aliwaambia hivi, kuleni kila kitu, wala taklaba hazihi shajara fatakuna minadh-dhalimin, msiukaribie huu mti, mkishaukaribia mkaula huu mti mtakuwa miongoni mwa waliodhulumu, kwa maana kwamba mtakuwa miongoni mwa Ibilisi, kwa sababu Ibilisi tayari
Mkaa walio nafsi yake nao.
alishadhulumu nafsi yake. Kwa hiyo tukaona kwanza pointi ya msingi, Ibilisi alimshawishi mama yetu Bi Hawa. Bi Hawa alipokula ule mti, naye akamshawishi baba yetu Adamu alayhi salatu wasalam, naye akala.
Naye akala.
Kwa maana kwamba hapa tunaonyeshwa kipengele gani? Ibilisi alichokifanya, jambo la kwanza, alimfuata mtu katika miongoni mwa watu watukufu, mama yetu.
Alipomshawishi mama, alipokuwa ameasi, akamshawishi baba.
Kwa alipitia
Kwa hiyo shetani ili aweze kufanya kazi lazima atokee kwa mtu
apitie atokee kwa mtu au apitie kupitia kitu.
kupitia kitu. Umeelewa kitu? Kwa maana gani? Kila palipokuwa na kitu ambacho Allah amekikataza ndipo shetani alipo. Nikitoa mfano mdogo, leo hii Mwenyezi Mungu amekataza pombe,
Na kamari.
amekataza pombe na kamari, lakini kuna watu wanahamasisha, wanauza pombe na wametengeneza hizo sports betting, watu wanabeti kamari. Kwa maana hawa ni mashetani ambao Ibilisi ni mawakala wake
Yaani Ibilisi anaongea kupitia wao.
kupitia wao. Ibilisi anaonekana kupitia wao. Muuza pombe moja kwa moja unaona kabisa Ibilisi anaonekana kupitia yule bwana, kwa sababu yule ni katika mfuasi wa nani? Wa shetani.
Wakake Ibilisi.
Kwa hiyo usije kuzungumza kwamba mimi Ibilisi leo sijakutana naye wakati umetoka kilabuni.
Au leo natembea nje unakuta kabisa leo tuna mtihani mkubwa, wanawake wanavaa nguo kama wako uchi.
Ya.
Yaani unapita sehemu unaona mwanamke kavaa nguo shekhe, mpaka vilivyolewa ndani vinajichora nje shekhe.
Sahihi.
Mtihani shekhe.
Sahihi.
Sasa wakati ule unaona pale, wewe unaona ni mwanamke yule kapita pale, lakini ujue kabisa yule ndio Ibilisi anapita pale, yani anakushawishi, yani anakuvutia ile shawishi kwamba, maana hata kuna moja hadithi Mtume anasema mwanamke anapokuwa anavaa, Ibilisi huwa anakuwa pembeni yake, shetani anakaa pembeni yake.
Sawa sawa. Ni kweli. Ndio.
Mwanamke ambaye hajielewi huyo, Ibilisi anamshawishi, anaambia wewe vaa hii bwana, leo atakuangalia sana.
Naam. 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 Naam.
Wewe vaa hii bwana, leo
Anaingia kabatini, mara kachukua hii karudisha, mara kachukua hii karudisha.
Sasa kile kitendo cha wewe kuwa na, unajua Ibilisi anatupiga sehemu moja tu.
Naam.
Kitendo cha kuwa na wasiwasi ndio gia ambayo Ibilisi anapitia kuingilia kwa wanadamu bila shaka.
Sahihi. Sahihi.
Ndio maana hata baba yetu Adam aliasi kwa sababu gani? Mara ya kwanza inaonekana wazi Ibilisi alimwendea baba yetu Adam alayhi salam kumshawishi ale tunda, ila alikataa. Kwa hiyo Ibilisi akaona kumbe kwenda kupitia hapa pagumu, akapitia kwa Pati B, mama yetu Hawa.
Yeah. Naam.
Sasa wakati Adamu analetewa tunda ale, kosa alilofanya yeye ni kutia wasiwasi. Yaani kutia tu hivi ile tu kujiuliza tayari kashatia wasiwasi.
Yeah. Wasiwasi.
Ndio maana hata kwenye sura An-Nas Allah anasema Ibilisi anatia wasiwasi katika vifua vya watu.
Vifua vya watu. Sahihi.
Sasa ile akikutia wasiwasi anakutia kama bumbuazi hivi. Unaona vile anakutia bumbuazi kidogo.
Sahihi kabisa. Sahihi.
Unaweza kuangalia ile ule mzigo pale imekatazwa kwenye Qur'ani, lakini sasa
Lakini baadaye unayumba unatizama.
niangalie bwana kabaje ule.
Yeah.
Sasa kile kitendo cha kufanya vile utashakosea, maana ni rahisi zaidi hata kama ni kuasi kukosea inaweza kuwa ni yani ni rahisi sana wewe kutoka katika mstari.
Ni sahihi. Yeah.
Kwa hiyo tunapata picha kwamba Ibilisi moja katika gia ambayo anaitumia kwetu sisi kutuingilia kirahisi ni mtu ukishakuwa na ile hali ya wasiwasi.
Ni sawa. Naam. Naam, ni kweli.
Yaani akikutia tu kale ka wasiwasi nao kajaa, tayari unaingia kwenye mfumo wake.
Ni kweli. Ni kweli. Na kwa nini Ibilisi hapo anakuwa ni rahisi sana katika mtu kumtia wasiwasi na yule mtu akaendea yale maovu?
Kitu kama hicho.
Kwa maana kwamba kile kitendo cha kukurubia ule uovu au kawa una kawaida ya kuufanya, kwa sababu kawaida ya mwanadamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwili wa mwanadamu una kipande cha nyama, kikiwa kisafi hicho kipande basi umekuwa msafi mwili mzima, na kikichafuka hicho kipande basi umechafuka mwili mzima.
Kutenda. Sallallahu alaihi wasallam. Mwili mzima.
Kwa maana kwamba ni Mtume alipoulizwa hicho kipande cha nyama akasema ni moyo. Mwanadamu shetani huwa anatawala sana katika moyo. Kwa hiyo kadi mwanadamu anapofanya uovu, ule moyo wake unakuwa unabeba uchafu.
Uchafu
Na nadhani kuna hadithi nyingine Mtume alisema kuna kitone cheusi.
kipo kwenye,
Kadi mtu anavyomuasi Mungu ndivyo kile kitone cheusi kinavyokukua.
kinazidi kufunika moyo, roho inafunika.
Umeona bwana? Kwa hiyo kukua kile kitone cheusi kwa maana gani? Ndivyo makazi ya shetani yanavyokaa katika moyo wa mwanadamu.
Yaani anapoasi ndivyo kinavyozidi kukua, mwisho wa siku kinafunika roho.
Kwa hiyo ule uchache wa imani na kuelekea yale maovu ndivyo anavyokufanya shetani kuwa karibu na wewe zaidi. Kwa sababu gani? Mwanadamu ameumbwa kama imani na kwa iko juu, ile nuru yake ndani ya moyo wake ikiangaza, shetani anakaa mbali.
Lakini unapoasi ndio hapo anapata chance ya kukusogelea.
Anapata chance ya kukusogelea.
Ukikosea kosa, huyu hapa anazidi kukushawishi.
Na ndio maana Bwana Mtume akaelekeza kwamba sallallahu alaihi wasallam, pindi ambapo unapofanya kosa basi lipitilize na jambo jema, kwa sababu hakika lile jema linafuta lile kosa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na sisi tunashindwa kujua pointi ya msingi. Kadri tunavyofanya maasi ndivyo tunavyojalia mashetani kujaa katika miili yetu na kutumiliki na kutufanyisha vitu ambavyo muda mwingine hata ukivifanya unakaa unajiuliza, hichi nilikifanya mimi?
Yaani mimi nilikuwa naangalia mizigo,
Mimi kwa angalia mizigo, kumbe tayari kuna kiumbe kinakuendesha aliyakuwa wewe mwenyewe uelewi, kwa sababu hawa viumbe Mwenyezi Mungu amejalia sisi hatuwaoni kwenye macho kama haya, tumepewa elimu tu namna ya kuweza kuwatambua.
macho ya nyama, kuwatambua kupitia, maana wao wanajionyesha kupitia vitu na watu.
Kupitia vitu. Sahihi kabisa,
Sasa kwa kupitia vitu na watu ndio sehemu pekee ambayo tunaweza tukawaona na kuwasikia. Kwa mfano leo wewe unajua kwamba kuzini ni mbaya, lakini akaja mtu anakuambia bwana, kuna mtoto fulani pale bwana, yule mtoto yule bwana, anakushawishi.
sahihi kabisa. Ndio.
Sasa ule kitendo mnaongea ndio namna ambavyo unamsikia Ibilisi na yeye bwana, kuna hivi, yani ule ushawishi anaokupa.
Anakushawishi.
Labda leo una nini mpira
Yaani labda tusimame hapo hapo, sio kumsikia Ibilisi. Yaani Ibilisi upo naye hapo,
Napomuona upo naye ndio anakupa vitu hapo
ya anakupa vitu, umeona bana, anakushawishi wewe. Kwenye muonekano unamuona huyu ni binadamu mwenzangu, lakini kwenye uhalisia huyu kwa sababu anaamrisha uovu ni katika falme ya Ibilisi.
mtu kumbe yani ni kwamba huyo mtu ambaye anakuambia muda huo tayari Ibilisi kashafanikiwa kutawala kwenye mwili wake. Kwa hiyo anatumia ule mwili wake kukushawishi na wewe ufanye kitu fulani ambacho ni cha uovu.
Sahihi. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo ndugu zangu watazamaji, waumini wenzetu, ndugu zetu ambao bado hamjakubali kushika imani kisawasawa au bado kabisa, yani tunaeleza pointi ya msingi katika kusaidiana katika haya maisha ya dunia. Mungu yupo kweli.
No.
Umeeleza kitu?
No.
Mungu huwezi kumjua wakati upo ndani ya uovu, kwa sababu shetani amekutia giza. Umeelewa kitu?
No.
Ukitaka kumjua Mungu yupo, fata zile njia zake, atakuonyesha bishara na ishara zake, ndipo utapata yakini ya kujua Mungu yupo.
Yupo.
Kwa maana kwa sasa hivi nakueleza, ukiwa wewe ni mzinifu, tambua kabisa moja kwa moja wewe unamwabudu Ibilisi. Ukiwa wewe ni muuza pombe, unamwabudu Ibilisi. Ukiwa wewe ni msengenyaji, kwa hiyo unachokitakiwa wewe sasa hivi ni kujitahidi kuziacha hizo tabia. Ndio maana Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani anasema, wa man yakfuru bitaghuti wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwatil wusqa, atakayemkataa shetani akamwamini Mwenyezi Mungu, basi huyo mtu ameshika kitu kilichokuwa madhubuti. Kwa maana gani? Kwamba ili uweze kumwabudu Mungu lazima umkatae shetani, na kumkataa shetani ni kuacha matendo yake
Kwanza kuacha uchafu. Chafu.
na kumfuata Allah ni kufanya yale matendo mazuri ambayo Allah aliyokuamrisha. Na ndio maana Allah alipoahidi kwamba watakaoingia peponi akasema wale walioamini na wakafanya matendo yaliyokuwa mazuri, na watakaoingia motoni ni wale wasioamini wanaofanya matendo machafu.
Yanampendeza Allah. Mazuri. Machafu. Naam. Basi ndugu yangu bwana, nafikiri mwalimu hapa anaweza kawa na cha kumalizia katika hili darasa letu, tumalize ili tuweze kuhitimisha ile jambo. Inshallah, hebu tupe cha kuhitimishia tuweze inshallah kufungia hichi ambacho tulikuwa tunakizungumza. Inshallah malizia watu waweze kunufaika zaidi inshallah. Karibu sana tumalizie.
Naam, jambo jema ndo kama hivyo ndugu zanguni katika imani, kwamba kuna visa vingi vinavyozungumzia ndani ya kitabu cha Allah, muda hautoshi na tunahofia darasa lisije kuwa pana sana, lakini kuna yani pale tunapozungumzia kwamba shetani ni kiumbe ambaye anaonekana, kuna visa vingi.
Refu sana
Ukienda katika kisa kikubwa cha Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam, ambapo Allah tabaraka wa taala Nabii Yusuf alijalia kumpeleka katika nchi ya Misri kutokana na vitimbu vya ndugu zake kutaka kumuua, lakini alipofika katika nchi ya Misri tukaona kabisa amefika katika nyumba ya waziri, kiongozi mkubwa, ambapo mama katika ile nyumba alimtamani Nabii Yusuf alayhi salatu wasalam.
Salamu. Naam.
Lakini alipotamaniwa Nabii Yusuf katika tendo zima la kufanya zinaa, Yusuf alikataa. Yusuf alipokuwa amekataa, ikawa ndio sababu ya ule mama kushawishi serikali kumfunga Yusuf. Lakini Allah anamsifu Nabii Yusuf ndani ya kitabu cha Qur'ani, anasema kwamba laiti pindi yule mama alipomtamani Yusufu, kama ingekuwa Yusufu alayhi salatu wasalam hajui ishara za Mola wake, basi naye pia angemtamani.
Kwa vijana wa sasa hivi wangeona ni zali la mentali. Kwa maana gani? Ya mke wa mheshimiwa, mali ziko hapa, mimi tena nikichukua huu mzigo basi atanitengenezea maisha mazuri, angeingia.
Mke wa mheshimiwa.
Lakini Mungu anamsifu Nabii Yusuf, anasema laiti kama Yusuf asingejua ishara za Mola wake. Yusufu ishara gani alizokuwa anazojua ya Mola wake? Mungu alimfundisha Yusufu kumjua shetani ni nani.
Anajua hapa
Kwa hiyo alipokuwa anamtizama yule mama Bi Zulea yule, hakumuona kama Zulea, yeye alimuona kama Ibilisi anataka kumtelezesha, kumuingiza katika uovu. Na ndipo alipotishiwa jela, Yusuf akasema jela kwangu ni bora kuliko kufata hichi kitendo.
uovu bora jela kuliko kufanya
Na hapo ndipo tunawasadikisha waumini. Muumini wa kweli anaweza kukataa milioni 1 ya haramu akakubali shilingi 1000 ya halali, kwa sababu ndani ya milioni 1 ya haramu anajua yeye anamwabudu Ibilisi. Ndio sifa hii Mungu aliwasifu ndani ya surati Saba aliposema wala kad sadaka alaihi ibilisi zannahu fattabauhu illa fariqan minal mu'minin. Ibilisi alihakikisha zana yake juu ya watu, watu wengi walimfuata, lakini waumini ndio hawakumfuata. Kwa katika mojawapo ya waumini ambao Mungu anatupa mfano ndani ya Qur'ani ni nabii wetu Bwana Yusuf alayhi salatu wasalam.
Wassalam.
Yeye alikataa kufanya mapenzi na mke wa kiongozi akakubali kwenda jela. Kwa wewe kijana ambaye Mungu hakujalia kuwa na imani, unaweza kukubali kwenda jela kwa ajili ya kuacha mapenzi?
Sasa hivi vijana hao kuwapata wachache sana. Msiba
Hii ni katika kipengele pia Yusufu aliweza kumuona shetani katika mazingira yaliyokuwa wazi kabisa.
ya wazi kabisa.
Lakini kisa chengine cha Musa alayhi salatu wasalam tukiipata katika Suratul Qasas. Wakati Musa amelelewa katika nyumba ya Firauni, siku moja alikuwa anatembea, akashakuwa mkubwa, alikuwa anatembea mtaani. Alipokuwa anatembea mtaani akakuta ndugu yake mmoja katika wana wa Israeli anateswa na Misri, akaomba msaada. Musa ikabidi ampige ngumi yule Misri kumtetea ndugu yake, yule Misri akafa. Alichokifanya Nabii Musa alayhi salatu wasalam akasema, hiki nilichokifanya hapa ni katika matendo ya kishetani, hakika yeye ni adui mpotevu tena aliyokuwa wazi kabisa. Kwa hiyo Musa aliona kabisa kwamba hichi kitendo shetani kashanishawishia, mwisho wake nimefanya nini? Nimeua.
Nimeua
Alichokifanya Nabii Musa alayhi salatu wasalam akasema, ya Rabbi, mimi nimeidhulumu nafsi yangu, nisamehe.
nafsi yangu.
Kwa hiyo akaomba toba.
Msamaha.
Lakini msukosuko wake baada ya pale ulionekana namna ambavyo shetani alivyomwandamanisha kupitia serikali ya Firauni mpaka aliuama mji.
Alitengeneza. Wakawa wanamtafuta, bwana uko wapi bwana, huyu ameua huyu.
Hiyo tunaona pointi kabisa nyingine ya namna ambavyo mashetani wanavyoonekana.
Wanafanya kazi.
Lakini kisa tena tunarudi tena kwa Yusufu, kipindi baba yake na ndugu zake na mama zake walipokuwa wamefikishwa katika ule mji wa Misri pale. Baba yake na familia nzima ilipokuwa imeporomoka na kusujudu pale, Yusufu alimwambia baba yake kwamba hii ndio ile ndoto niliyokusimulia kipindi kile imetimia leo hii, kwamba yani lile jua ndio wewe baba yangu, ule mwezi ndio mama yangu, na hawa nyota 11 ndio hii familia yangu. Umeona hicho kitu? Lakini alichokizungumza Yusuf anasema kwamba kilichokuwa kimesababisha mambo yote kutokea yale ni pale ambapo sheitani alipowachonganisha kufanya uadui wao kwa wao.
Wow.
Kwa hiyo Yusuf hakuwatizama wale ndugu zake walichokifanya, alisema shetani alivyotuchonganisha baina ya kwetu. Kwa maana wale ndugu zake walitumika na shetani kutaka kumzuru nani?
Yusuf.
Yusuf. Kwa hiyo wewe ndugu zangu pia vile vile una matukio mengi unakutana nayo katika jamii. Nadhani darasa hii itakuwa imekupa mwanga wa kujua namna shetani anavyofanya kazi.
Mwanga. Naam, naam.
Kwa hiyo inawezekana kuna mtu anakufanyia uadui pasi na sababu, kuna mtu anakuja anatokea tu anakutukana, kuna mtu anatokea tu anakufanyia vitimbwi, umeona kifa kila aina.
Kila namna.
Wewe unachokitizama yule mtu kwa sababu yupo katika uovu, huyu mtu moja kwa moja anatumika.
Tumika na sheitani kutokana na kuasi kwake, Ibilisi anakuwa ni rahisi kuweza kumuingilia na kuweza kumtumia. Inshallah tufunge sasa, la mwisho sasa tufunge kabisa sasa inshallah.
Na mimi nawashukuru ndugu zanguni katika imani, wasikilizaji wote ambao wanasikiliza hii darasa, na tutosheke na haya machache ambayo tumeyazungumza.
Naam. Naam.
Sisi ni tunaongea hapa ni wanadamu na tumefanya jitihada katika kufanya au kuyasoma yale ambayo yalioelekezwa na vitabu na yalioelekezwa pamoja na manabii, na tukayathibitisha kwamba haya mambo ni ya ukweli.
Tumeleta. Naam. Naam.
Kwa hiyo hiki tunachokiongea kwa maana kitakupa mwanga namna gani ambavyo wewe unatakiwa kuweza kuyafanyia kazi na uende ukayajua zaidi kuliko sisi tunavyofanya nini, tunavyojua, kwa sababu sisi ni wanadamu. Mkamilifu ni nani?
Allah.
Ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hichi kichache tulichokijua sisi tumeamua kukiuzulisha kwako, na wewe hichi kichache kifanyie kazi, basi kama Mwenyezi Mungu atakujalia kupata kikubwa utatuletea.
Naam, Allah. Naam.
Ala kuli hali, sisi tunataka sisi tufanikiwe maisha ya hapa duniani pamoja na kesho akhera, kama lengo la kuumbwa kwetu katika hii dunia Allah alivyotuleta katika hii dunia.
Wal akhirah.
Kwa hiyo tutosheke na haya machache haya tuweze kuyafanyia kazi, lengo na mazumuni tuweze kupata kufaulu.
Naam, mashallah.
Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu yangu Sheikh Rajab. Bwana Allah akulipe kheri kwa muda wako ambao umeutumia kwa kuandaa kipindi cha kwanza, kipindi cha pili. Lengo kubwa ni kufanyaje? Ni kuwahabarisha waja wa Allah waweze kufahamu kweli na waweze kujitenga na kujua ibilisi anafanyaje kazi na namna gani wanaweza kumwepuka. Lakini vile vile pia nimalizia mimi binafsi kuhitimisha, tuna kitabu ambacho tumekiandaa kama tulivyoongea mara ya mwisho. Kipo kile kitabu kwa yule ambaye atakuwa anakihitaji. Of course kitabu kitakuwa ni bure, tutaandaa PDF soft, yani PDF tu, yani faili tutashare kwenye mitandao ya kijamii na internet. Yule ambaye atakuwa na wasa atasoma, ni bure wala hakuna gharama aina yoyote. Mpaka hapa ndugu yangu, ulikuwa nami Bwana Zaid bin Ibrahim.
Au atakayetaka kukichapisha kwa ajili ya kusambazia watu anaruhusiwa.
Kusambaza wengine pia anaruhusiwa kufanya hivyo pia, wakfu kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala.
Hatuwezi sisi tumekitoa wakfu kwa ajili ya Allah.
Kwa hivyo ndugu zangu katika iman, mpaka hapa bwana hatuna la ziada. Ulikuwa na mimi Bwana Zaid bin Ibrahim na ndugu yangu Bwana Rajabu Mwela hapa. Mpaka wakati mwingine katika kipindi kijacho, hatutakuwa tena na la ziada. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.